Machafuko wakati wa kuendeleza maandamano haya, ikiwa ni mitaa ya Mathare, mitaa vile vile pia ya Kibra na mitaa mingine, na kuweza tu kuangazia elimu inayoathirika labda kwenye sehemu zote nchini wakati huu, lakini hususan kiwango kikubwa kwenye maeneo haya. Nimejiunga na Titus Kuria ambaye ni mkurugenzi mkuu wa CME Trust, ambao ni shirika la kuweza kuwasaidia wanafunzi kuweza kupata ufadhili wa elimu kwenye elimu ya upili na vile vile ya chuo kikuu kwenye maeneo ya mtaa wa Mathare. Na vile vile nimejiunga na Daktari Paul Wanjohi ambaye ni msimamizi wa APBET. Vile vile kumbuka APBET ni usimamizi na muungano ambao unasaidia kuweza kupata elimu kwa njia ama kwa kiwango cha bei nafuu kwenye maeneo ya mitaa ya mabanda. Karibuni tena kwenye sehemu hii ya pili. Naweza tukilizamia swala ambalo alikuwa ameliibua daktari, ambalo ni swala la usalama wa wanafunzi, na vile vile alikuwa amegusia nafikiri swala la pia la walimu na maadili ya kesho. Lakini labda tukiangalia kwa upande wako Titus, wanafunzi ambao wako kwenye shule za mabweni pia hawapo salama sana na maandamano haya kulingana na ni wapi ambapo wapo, kwa sababu tulishuhudia kama nilivyotaja awali kwenye barabara ile ya Kisumu ambapo maandamano yalikuwa yanaweza kushuhudiwa Jumatatu, moshi ule wa vitoa machozi ulikuwa unaingia kwenye shule ambayo ilikuwa ua wake uko karibu na barabara ile.
Yeah.
Labda ni kwa hatua gani ambapo mnaweza pia kupeana msukumo kukabiliana na masuala kama haya, kuhakikisha basi hata wale ambao kwenye shule za bweni wanakuwa salama na mazingira kama hayo yanakuwa hayapo kwenye maeneo haya?
Kwanza Hadia, naweza taka kusema hivi, nataka kurudisha Wakenya kwa katiba, na katiba ya Kenya inasema hivi: kila mtoto wa Kenya ako na haki ya kwenda shule na kupata masomo yale yatamwezesha kupata future nzuri na aweze kufanikisha malengo yake yote kwa maisha. Hiyo ni kitu ya kwanza. La pili, kila mtu hii maandamano ikifanyika itamuaffect, akuwe Nairobi, akuwe Kisumu, akuwe pande gani ya Kenya. Kama vile tuliona pale Kisumu, na nakumbuka wakati fulani gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o alisema ile shule iweze kutolewa pale, na kwa sababu alikuwa anasema ile shule iweze kutolewa pale kwa sababu iko katikati mwa jiji.
Mwajiji.
Sasa ni kumaanisha shule zote zile ziko karibu na maandamano na mambo ya hii mchafuko na vurugu na vita, lazima zitakuwa zinahusika na masomo yao yataweza kuendelea. Na mimi vile tu nasema wakati mwaka wa mwisho, wakati wa mwaka ukifika, lazima hawa watu wafanye mtihani.
Mtihani.
Wale watu wa mtihani hawatataka kuangalia huu ni mtoto wa APBET, huu ni mtoto wa National School, ama huu ni mtoto alisomea wapi. Kulikuwa na maandamano kwao ama hakuwa na maandamano, kulikuwa na janga ama hakuwa na janga.
Mtafanya mtihani mmoja.
So lazima tuangalie, kwa sababu wakati tunapoenda maandamano, wakati tunapigana sisi kama watu wazima, sisi kama wanasiasa, sisi kama watu tunafanya mambo tunafanya, lazima tuangalie maslahi ya watoto, kwa sababu hatuwezi sema tunaandamana tukipigania katiba ilhali tunazidi kufanya mambo ya watoto na mambo ya usoni mwao yaendelee kuharibika.
Naam, asante. Labda nikipata maoni ya daktari kuhusiana na harakati ambazo labda wamefanya kama APBET na kuweza kuhakikisha tu kunakuwa na kukabiliana na hali hii, kwa sababu hatuwezi kujua maandamano haya yatakusha lini, lakini lazima kuwe na hali ya kuweza kukabiliana nayo, kuhakikisha basi tukijua Jumatatu kutakuwa na maandamano, labda wanafunzi watakosa kuja shuleni, hivi ndivyo ambavyo walimu watakuwa wamejitayarisha kuhakikisha wanafunzi hawa kama alivyosema Titus hawaachi nyuma, kwa sababu mtihani watakaofanya ni mmoja.
Asante sana. Kwanza niweke mkazo mada moja ambayo Bwana Titus amegusia kuhusu maandamano na wanafunzi. Tunafahamu ya kwamba viongozi ambao wanaandamana wako na ajenda moja, wanataka mambo yawe mepesi kwa raia wote wa Kenya, na hiyo ni kikatiba. Lakini tujiulize, tunataka kesho ya nchi iwe bila watoto? Kwa sababu tunajua kwamba wengi wetu kama mtu ashafika miaka 50 na juu kwenda na mbele, ni lazima sasa tuangazie maisha ya watoto ambao tungetaka wapate nchi ambayo itakuwa imeimarika kwa kila kitu. Lakini sasa tunapoadhiri maisha ya wanafunzi au watoto wetu ambao tunapigania wapate kesho nzuri, basi hapo tunapoteza. Na kwa hivyo ningemuunga mkono kabisa niseme ya kwamba kama kungekuwa na jambo lingine ambalo wanasiasa wangeliweza kulitumia, hata pengine kuwa na mazungumzo na kadhalika, watumie ile njia ili isiweze kudhuru maisha ya watoto wetu au na future yao. Kwa sababu kama sasa kile tunafanya katika shule za APBET Jambo la kwanza, tunaongea na wanafunzi sana kuambia yale mambo wanayopaswa kufanya wanaposikia maandamano yamefika. Kuna wale ambao tunawaambia msitoke kwa shule mpaka tujue kuna usalama. Kuna wale tunawaambia kama ulikuwa ukitoka nyumbani na umepata haya ajali ufanye yale. Pia tuna mikutano na vikundi vya wazazi kuwaelezea ni mambo gani wanapaswa kuyafanya ili waweze kuzuia haya mambo kudhuru watoto wao. Na kwa hivyo kuna mambo mengi, hata walimu pia tunazidi kuwaongelesha ili wanapoingia darasani au katika madarasa waweze kufahamisha wanafunzi jinsi wao wanaweza kujikinga kutokana na athari za haya maandamano. Kwa sababu tuwafahamu ya kwamba tukiangalia mwaka wa 2007 na 2008 watoto wengi walipoona vile tulivyokuwa au watu wazima walipokuwa wakifanya, walianza kufanya yale yale tu katika shule. Na nina furaha Bi Mwasiwa ulileta jarida ya leo wakati unaofaa. Wanafunzi sahi wako darasani, hakuna maandamano, kwa hivyo hakuna mwanafunzi huko nyumbani, pengine yule ako na shida yake, lakini huu ni wakati wa wazazi kusikiza haya mawaidha ambayo tunayatoa katika hiki kipindi. Kwa sababu tukikumbuka wanafunzi wengi walianza migomo, wakaanza kuchoma mashule na kadhalika, kuandamana wakisema haki yetu, haki yetu. Kwa nini? Kwa sababu waliona ya kwamba yale yakitendeka haki yao italetwa. Na kwa sababu sasa tuwafahamu tuna katiba, kuna sheria na kadhalika, tusiweke mambo haya yawe ndani ya watoto wetu, kwa sababu muhula ujao basi maandamano yakiisha tutaanza kuwa na migomo ya shule. Na je, sasa future hao watoto iko aje?
Itakuwa ni namna gani? Naam, asante daktari. Na kwa upande wako Titus, harakati ambazo mmefanya kama shirika kuweza kutoa hamasa kwa vijana kwenye mitaa, kwa sababu wanaotumika kwenye maandamano tunaona wengi, asilimia kubwa ni vijana, na katika ule mchanganyiko wa vijana wapo vijana ambao wapo shuleni, aidha ni kwa kiwango cha shule ya msingi, ya upili au hata chuo kikuu. Ni mambo gani ambayo mnafanya kama kutoa hamasa kuhakikisha basi vijana wanajiweka mbali na vurugu hizi?
Asante. Sisi kama Canada Mathare Education Trust tunapatia watoto wale wako na high achieving lakini wametoka kwa family zile hazijiwezi, tunawapatia nafasi ya kwenda shule na wanaenda shule za national na extra county school, lakini wakikuja pale nyumbani ile time ya holiday tunafanya kitu inaitwa school break program ambapo tunawapatia personal and community leadership.
Hazijiwezi.
Tunataka wakuwe viongozi. So tunaita mtu kama wewe, daktari hapa anakuja anawazungumzia. Tunawafundisha mambo ya kukaa na watu vizuri, mambo ya kuserve community yako, mambo ya kuhakikisha ile pahali unaishi ni pazuri na panalindwa vizuri. So kama mwaka uliopita, na tukishawafundisha hiyo yote, lazima na wao wafanye kitu tunaita community outreach program. Kila school break, tuko na school break tatu, April, August na December. Hiyo ni kabla ya COVID, lakini sasa kalenda pia imerudi kama kawaida.
Kama kawaida.
So tukishawafundisha hii mambo yote ya uongozi, lazima pia wao hiyo weekend ya hiyo wiki lazima hao waende wafanye community outreach program. So mwaka uliopita pale Julai ndio kulikuwa na ile mambo ya elections. Walisema wacha tufanye kitu inaitwa peace walk. Na vile walifanya hii, walichukua mabango ya kawaida tu wakaandika na mkono quote about peace, wakatembea Mathare yote na bana na loudspeaker wakipiga kelele ya kuambia watu wa Mathare
Wadumishe amani.
kabla hii mambo ya kuchaguana, wakati inaendelea na hata baadaye, watu wasipigane. Na kusema kweli, watu wa Mathare walisikiza. Mwaka uliopita watu wa media walikuja na makamera kutoka ng'ambo, kutoka wapi, walikita pale kambi, lakini hakukuwa na vurugu yoyote.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa wanafunzi kuhusishwa katika kuweza kudumisha. Kwa upande wako daktari, unahisi vipi kuhusiana hili? Kwa sababu kama ulivyotaja kuna hatari ya wanafunzi kuingia kwenye dhana hizi na tabia ambazo labda zitaweza kutoa kwenye ule mwelekeo wa maisha iwapo kutakuwa kuna maandamano ama kuna machafuko ambayo sio ya amani kila wakati kwenye maeneo wanayoishi. Je, kuwahusisha katika kuweza kuhakikisha kwamba hata kama wanapata elimu basi pia wanajua kwamba vitu kama hivi havifai na sio mwelekeo wa kuchukua kwenye maisha.
Asante sana, swali nzuri sana. Na nimpongeze ndugu yetu Titus. Amegusia jambo pia ambalo ningelitaka kulizungumzia kidogo tu. Amesema ya kwamba mwaka uliopita kabla ya uchaguzi mkuu wao walikuwa na maandamano, kwa sababu hao ndio maandamano. Na maandamano ya ukweli na ya amani huwa namna ile, na sidhani kama kuna mtu aliwasumbua. Na kwa hivyo ningeomba Wanasiasa wetu, kwa sababu ni kikatiba wao kuandamana, kama wangeliweza kufanya vile ingekuwa inafaa sana. Na alafu pengine wasiwe makundi makubwa, tuseme kama ni maandamano, watu wa Kawangware waandamane kwao, watu wa Korogocho waandamane kwao, kwa sababu naona kama pengine mko na mambo ambayo mngelitaka yasikizwe, muyaandike katika banners. Tunataka bei ya kitu fulani ipungue, tunataka bei ya stima namna hiyo. Kwa hivyo hiyo ingekuwa ni ya maana sana. Lakini sasa tukija kwa mada yetu ya siku ya leo, tunaona ya kwamba wanafunzi wengi hata pengine wakiwa manyumbani, kuna mambo ambayo wameanza kuyafanya ambayo hayafai kwa sababu wamejifunza. Unaona, kwa CBC tunasema ya kwamba mwalimu ni mwelekezi. Yale ambayo unaonyesha mwanafunzi anaendelea yeye kuyatenda au kuyatenda tu kwa kina. Meaning wale watoto au wanafunzi ambao tuko na wao, tusipokaa nyumbani wazazi waongee na watoto wao, kwa sababu mwalimu wa kwanza ni mzazi. Umuongeleshe, umwambie hatari za maandamano au hatari za kujihusisha na mambo yasiyofaa. Pia tumwelezee yale ambayo pengine anapaswa kufanya anapotoka nyumbani kuelekea shule au akitoka shule kuja nyumbani. Utakuwa ukisaidia mtoto wako. Na alafu sasa nako shuleni walimu wanafanya vile vile, kwa sababu sasa tusiposhirikiana mwanafunzi, mwalimu na mzazi, basi mtoto wetu atakuwa amepotea. Na kwa hivyo mimi ningeliomba kitu kimoja, wazazi wanapoongea na watoto wao nyumbani, wazazi wale waangalie pia wasijihusishe katika maandamano, hasa maandamano ambayo hana amani, kwa sababu mtoto akiangalia pata ya kwamba babake ndiye aliona akirusha jiwe au amebeba kondoo ameelekea pahali, huyu mtoto atakuwa amejifunza kitu kibaya. Na unajua wanaona kwa sababu runinga au tuseme waandishi wa habari wanafanya yale wanapaswa kufanya. Kama mtu ameweka kondoo begani na anaonekana kwa kamera wazi wazi, na pengine huyu ni mzazi wa mtoto fulani au pengine anajulikana na watoto fulani, basi watasema basi hata unaponyakua mali ya wengine ni vizuri. Kwa hivyo ningelitaka wazazi tuhusike wakati kama wa sasa, kwa sababu ni lazima siasa zitakuwa na mambo mengine lazima yawe katika maisha. Nyumbani kwako wewe fanya kazi inayopaswa kufanywa. Funza mtoto wako vyema na uwe mfano bora, kwa sababu hata unapoongea mambo mabaya kuhusu mwanasiasa yeyote, unajua unaweza ongea kuhusu mlengo huu au mlengo ule, ujue ya kwamba mtoto wako ako na akili nzuri, akili safi. Sasa unapoanza kumweka uadui wa mtu fulani au mtu mwingine, mtoto hapo hayuko, na kesho yake pengine yule ambaye unamsumbua kumwambia ni mbaya, pengine ndiye atakayekuwa kiongozi mzuri. Kwa hivyo tuwafahamishe watoto wetu vyema na tuwaambie ya kwamba pengine wale ambao wanaenda maandamano wanafanya yale kikatiba, na kama kuna furugu ambazo zatokea, tunawaelezea kwamba hiyo ni hatari na inaweza tokea kwa mambo haya na haya na haya, lakini ukijikuta katika ile hali, hebu fanya hiki na kile.
Naam. Ufanye vitu fulani. Naam, asante daktari. Na kwa upande wako labda Titus, kwa kuongezea hiyo hoja na vile vile pia hatua ambazo unahisi serikali zinafaa kufanya hususan kulinda elimu kwenye mitaa hii ambayo itakuwa inaonekana labda itakuwa inaweza kuzuka machafuko mara kwa mara, kuweza kulinda tu yule mwanafunzi ambaye yupo kwenye mazingira ambayo hakuyachagua.
Yeah. So kwanza kabla niseme kitu serikali wanafaa kufanya, naweza sema ile kitu sisi tunafanya kama kikundi cha CME Trust. Tulikuwa tunafanya hiyo maandamano, lakini maandamano yetu ni amani. Hiyo ndio tofauti. Hakuna vurugu.
Maandamano yenyewe yanafaa kuwa ya amani. Neno maandamano ni amani.
Hiyo ndio tofauti.
Vurugu si, riots sio maandamano.
Ile ilikuwa ni maandamano na inaongozwa na watoto wetu wa shule za upili.
Maandamano ni protest.
Hao ndio wanaongoza ile maandamano na sisi tunawafuata nyuma, kwa sababu tunatambua ya kwamba mtoto ndio wa maana. Sisi miaka yetu ni kidogo tu hapa duniani, lakini yule ako na miaka mingi. Tunataka tuweke foundation mzuri kwa ndio waweze kupeleka hii country yetu to the next level.
Mbele.
Lakini hata hivyo, saa hii watoto wetu wako shule. So venye tunafanya, tuko na watoto wa vyuo vikuu wametapakaa nchi yetu yote. Tunawaambia waende pale mtandao, tuko na hashtag zile tunatumia ambayo moja ni form ni amani na amani mtaani. So popote wako wanaenda pale, wana contribute messages zao za peace na wana influence other scholars wale wanasoma na wao kwa hizo ma university, hizo vyuo vikuu, wakuje pamoja kwa mtandao, kwa sababu kitu kingine tunafaa tukumbuke, Mitandao ya kijamii ndio inatumika zaidi. Hata ungeona kitu ilifanyika pale Kibera, ilikuwa tu kitu kidogo. Watu walikosana kidogo, watu wengine wale wako na ushawishi mkubwa wakachukua zile ma post na mavideo wakaweka mtandaoni. Dakika kidogo Kibera ilikuwa inawaka. Hapa tu juzi. Sasa sisi naambia watoto wetu, juu nyinyi ndio mko university, mko na wifi, mko na time na mmesoma, shawisha hawa watu wengine waweze pia kukua wale watu wa kukua ambassadors of peace. Nikirudi pale kwa serikali, naweza sema hivi, Mathare, Kibera, Kawangware, Kariobangi, hawa watu ni watu wazuri. Hawa watu ni watu wanaamka kila siku wakienda kufanya kazi zao. Wacha nikwambie ukweli, watu wanapenda kufanya kazi zao, lakini wale watu wanaita maandamano wanaishi Karen, wanaishi Kitisuru, wanaishi Kileleshwa. Wale watu wana kitu inaitwa na mayouth wa siku hizi ku gaslight. Wale watu wanaongezea hii mafuta kwa hii moto. Wanaishi Donholm, wanaishi Kajiado, wanaishi Kitengela. Mtu anaumia ni nani? Ni mtoto wa Mathare. Sasa tunaambia serikali, hata mtoto wa Mathare ni mtu. Hata mtoto wa Mathare anafaa kulindwa. Hata mtoto wa Mathare anafaa kwenda shule. Anafaa kuwa na matibabu mazuri. Anafaa kukuwa na uwanja wa kuchezea. Anafaa kukuwa na haya mambo yote ili huyu mtoto aweze kuwa na nafasi bora kama wengine wote wa hii country yetu. Kwa sababu asipokuwa hivyo, ile mambo ya umaskini, ile mambo ya ulevi, ile mambo ya crime haitajaisha kwa hizi vitongoji duni.
Asante. Daktari, kwa upande wako, hatua ambazo mnahisi labda mngependekeza wizara, serikali kuchukua kuhakikisha kwamba maeneo haya na shule ambazo ziko maeneo haya basi zinakuwa na usalama, kuhakikisha masomo yanaendelea kama kawaida na yule mtoto haachwi nyuma kikalenda na kimasomo.
Asante sana kwa hilo swali na au swala, na niseme ya kwamba kwa sasa hivi tunaongea na serikali hasa kupitia ofisi za chief wahakikisha ya kwamba katika sehemu ambazo kuna shule hatupati watu ambao wanakuwa wengi wanakusanyika kwa ajili ya kuzuia mambo mabaya kutokea karibu na shule. Na ninaweza pongeza serikali sana kwa sababu tuchukue mtaa kama wa Kayole, hata tulipopata maandamano ya juma lililopita, serikali iliweza kuweka ulinzi wa kutosha, na ni ulinzi ambao haukuleta shida kwa wanafunzi kwa sababu askari walijipanga karibu na mashule, lakini sio ndani ya shule, na nao raia wakawa na jambo moja, wakakumbuka ya kwamba watoto wanaosomea hapa ni watoto wetu. Na tunapoingia pale kusubua, tunasubua watoto wetu. Kwa mfano sasa tuseme sisi tuko katika shule, waliokule nje ndio wazazi wetu. Wanaporusha mawe hapa au wanapoleta shida, wanajua kwamba wanaoathirika ni nani? Ni watoto wao.
Watoto wao.
Kwa hivyo serikali pia iweze kutoa taarifa au kufahamisha wenyeji, the community, ya kwamba hizo shule ambazo ziko katika eneo au maeneo yao, hao ni watoto wao wanaosomea kule. Wajaribu kulinda shule zao, walinde wanafunzi na walinde mali, kwa sababu tuseme kama nyumba au shule imeshomeka, nani atakayegharamika? Ni hiyo community tu. Jambo lingine ambalo ningelisema tuweze pia kuangazia kutoka sehemu ya serikali ni tunaomba serikali na upinzani kwa ajili ya kesho ya watoto wetu waweze kutafuta njia nyingine ile yeyote, lakini sio maandamano katika karibu na shule zetu. Kwa sababu kama wangelipata njia ya wao kuketi au kuongea au wakisema kama wanataka kwenda maandamano, wanaenda kama ni Uhuru Park, wanaenda kule nayo serikali isiwazuie kama wanaenda kuongea mambo yao, watu wa upinzani waongee tu, kwa sababu hiyo ni haki yao ya kikatiba. Lakini karibu na shule, iwe ni shule ya msingi, iwe ni chuo kikuu au ni shule yote ile, hizo shule wananchi wetu wajue watoto wetu wako pale, na hapo ndio kesho ya nchi yetu ilipo.
Labda mawaidha yako tu ya mwisho kwa wazazi na vile vile pia walimu ambao wanaweza kukabiliana na hali kama hizi kwenye maeneo haya sasa hivi.
Naweza sema hivi, ni lazima tuendelee kuongea na watu kuelezea athari ya vita na vurugu kwa watoto. Sasa hivi kwa programu yetu tumekuwa na tukiangazia mambo ya mental health, na tumepata watoto wengi wale tunafanya na wao kazi wako na traumatic experiences. Na imebidi sasa hivi tunaweka kwa programs na counseling, na it's very expensive kulipia counseling. Ni kumaanisha hawa watoto wakati mmoja ama mwingine wamehusika kwa mambo ile iliwadhuru wakiwa Wachanga na wawezi kuendelea na maisha vizuri kama bado mambo yale
Wachanga. Hajatibiwa.
yajatibiwa. So unaweza sema tuanze na kuangalia kama ni maandamano, tuandamaneni. Mi sina shida yote na hiyo, lakini ikuwe ni maandamano ya amani. Lazima tuangalie mtoto anaenda shule, hiyo ni haki ya kila mtoto. Lazima turudi pale kwa katiba, tuheshimu katiba na tuheshimu venye inatuambia. Tuheshimu kila mtu aendelee na kazi zake. Wale wanaenda maandamano waendelee na maandamano, wale wanaendelea na masomo waendelee na masomo, kwa sababu venye tu nimesema, mwisho wa huu mwaka ule mtoto ataketi kwa mtihani.
Mtihani, naam.
Hatutaki kusema watoto wa Mathare ama wa APBET ndio wako huku chini, lakini wale watoto wengine wote wamepita mtihani.
Naam, asante Titus. Daktari, kwa kumalizia sekunde chache kwa sababu ya muda, maoni yako ya mwisho.
Asante sana Bi Mwasiwa. Twasema ya kwamba serikali ni lazima sasa ijue ya kwamba masomo yanaathirika. Tumetoka muda au wakati wa COVID tukasumbuka sana. Kuna janga la njaa na mambo mengi katika mitaa ya mabanda. Na kwa hivyo ningeliomba badala ya haya mambo kuenda kwa ubali, itumie departments zote ambazo inaweza ili kufikia pahali wanaweza reason na watu wa opposition, hii mambo ya maandamano iishe.
Naam.
La pili, serikali yetu tungeliomba pia iangazie mambo ya njaa katika mitaa ya mabanda, wanafunzi wanaumia.
Ya mabanda.
Na mwisho niseme, tunaongea leo kuhusu miji, tunasahau ya kwamba kuna wanafunzi ambao hawasomi kwa sababu kuna bandits kule katika Rift Valley, na wanafunzi wetu wako manyumbani wakiangalia haya yote wanazidi kuumia. Na kama vile Bwana Titus amesema, mwisho wa kila kitu hawa wanafunzi watawekwa katika mizani ya moja, watafanya kama ni assessment watafanya the same.
Naam. Mtihani mmoja.
Kwa hivyo ningeliomba kuanzia upande wa Rift Valley, wacha wanafunzi wetu wakae katika shule zao, na kama shule zimefungwa kwa ajili ya usalama, pahali ambapo kwenye hakuna shida ya budget, hata kama itakuwa ni kutumia tents, wanafunzi wetu wawekwe katika shule, na kama hakuna walimu wa kutosha, tunaweza pia, kwa sababu kuna walimu wengi hawajaajiriwa, tunaweza kuwa na walimu wa kujitolea wakasaidia watoto wetu, kwa sababu tunaumia tukisikia kwamba wanafunzi katika mitaa ya Karen na kwingineko wanaendelea, lakini mabadani ni hivyo.
Pate mahala pa kusoma. Naam.
Asanteni.
Naam, asante. Huyo alikuwa ni Daktari Paul Wanjohi ambaye ni msimamizi wa APBET na vilevile alikuwa ni